Hizi timu zote mbili, hizi timu zote nne, Simba hakuna timu ambayo anaiweza hapa. Aweza akashinda mechi moja hapa nyumbani labda kwa goli moja au goli mbili. Lakini mechi ya marudiano Simba lazima atapoteza. Luis Miquissone kwanza kiwango chake kimeshuka 100%. Kuanzia ametoka kwenye klabu ya Simba akajiunga na Al Hilal na Al Ahly, alishindwa kuingia kwenye kikosi cha kwanza, akatolewa kwa mkopo kwenda Aba FC ya Saudi Arabia, akashindwa kufanya vizuri mpaka wakasitisha mkataba wa mkopo wakamrudisha Al Ahly. Al Ahly wakasema hatuwezi kumtumia mpaka wakaja kumvunjia mkataba. Amerudi kwenye klabu ya Simba, tumemwona mechi ambazo amecheza ni kama wenyewe Simba wanalazimisha kumpa nafasi ili kumrudisha kwenye kiwango chake, kwa sababu wanaamini kwamba atarudi kwenye kiwango ambacho alikuwa nacho, lakini ukweli ni kwamba Miquissone kiwango chake kimeshuka, anahitaji muda mrefu zaidi. Essomba Onana msimu uliopita amefanya vizuri sana akiwa pale Rwanda pale. Amekuja kwenye klabu ya Simba, ameanza vizuri, lakini muangalie anacheza vizuri dakika 45 za kwanza ama dakika 45 za pili kama hajaanza kwenye mchezo. Yaani hana uwezo wa kukupa energy ile ile kwa dakika zote 90. Ukimtazama Fabrice, ukimtazama zile pasi zake moja moja, unashawishika kwamba okay, huyu ni mchezaji mzuri, lakini kwa sababu anacheza na dhidi ya nani? Dhidi ya Dodoma. Game dhidi ya Yanga unaikumbuka pale pale Mkwakwani Tanga. Unajua Chama pia ukiangalia kwanzia amekuja Robertinho, Chama haeleweki eh. Sure, performance nzuri ya Chama kwanzia amekuja Robertinho ni kwenye mashindano ya kimataifa peke yake, tena kwenye mchezo dhidi ya Horoya. Mechi ambayo Horoya naye alikuwa sio alikula nini siku ile, akajikuta ameingia kwenye mfumo, akakutana na kipigo cha goli 7. Ndio mechi ya kimataifa ambayo Chama ameperform vizuri. Ila Aubin Kramo mimi kidogo kuna kitu kimenishangaza. Unajua Kremo nimemuona msimu uliopita kwenye michuano ya kombe la shirikisho. Hakuna mchezaji pale Simba kwenye lile eneo la kiungo mshambuliaji ama kwa winga wa pembeni ama kwenye eneo la namba 10 akiamua kucheza pale, kwa sababu anacheza maeneo yote mawili, ambaye anaweza kumweka nje ya benchi ya Aubin Kramo. Super, I say ile ni mashine nyingine.
Tutoke huko sasa turudi sasa kwa mwenyewe mzee wa Samba Roketo, mzee wa Objective, tunamzungumzia kocha Robertinho Oliveira. Kumekuwa na maneno kwa mashabiki, wachezaji wazuri tumesajiliwa, so, tunashinda, soka halivutii.
Simba haijasajili wachezaji wazuri yani kiasi hicho cha watu kusema soka yani wanataka sijui Simba ibadilike vipi. Mimi nikuulize kitu kimoja. Of course Simba imefanya mabadiliko ya wachezaji, imesajili wachezaji wazuri kwa watu wanavyosema. Taja tu wachezaji watatu tu ambao unasema kweli hawa ni wachezaji wazuri, ambao tunasema kwamba wachezaji wazuri Simba imesajili.
Kuna Miquissone ambaye tumeona alivyoshika nchi. Kuna Fabrice Ngoma namba 6 imeimbwa sana airport. Alafu kuna Onana wa mwisho kwa sababu ameambia wanne na kutajia Aubin Kramo.
Sawa, sasa tuanze kazi. Tuanze na Luis Miquissone.
Tunaanza moja moja. Tunaanza na Miquissone.
Luis Miquissone kwanza kiwango chake kimeshuka 100%. Kuanzia ametoka kwenye klabu ya Simba akajiunga na Al Hilal na Al Ahly, alishindwa kuingia kwenye kikosi cha kwanza, akatolewa kwa mkopo kwenda Aba FC ya Saudi Arabia, akashindwa kufanya vizuri mpaka wakasitisha mkataba wa mkopo wakamrudisha Al Ahly. Al Ahly wakasema hatuwezi kumtumia mpaka wakaja kumvunjia mkataba. Kama Miquissone angekuwa ni mchezaji mzuri hivyo wa kutegemewa kwenye klabu ya Simba ama kwenye klabu yoyote, angekuwa na kipaji hicho kikubwa na uwezo huo mkubwa wa kusema na uwezo wa kucheza kwenye timu yoyote. Alivyotolewa na Al Hilal kwa mkopo kwenda Aba FC ambao walikuwa wanashiriki ligi ya Saudi Arabia, angeenda kufanya vizuri, kwa sababu hata kule Saudi Arabia ile Aba FC sio timu ya daraja la juu, ni timu ambayo ni daraja la chini ambayo inasajili wachezaji wa kawaida. Ile Aba sio kama Al Ittihad, Aba sio kama Al Nassr, Aba sio kama Al Hilal, Aba sio Al Ittifaq, ama sio Al Ahly ile ambayo imepanda daraja ikiwa chini ya Pitso Mosimane. Yaani ni timu ya kawaida sana kiasi kwamba kule angekuwa na uwezo wa kufanya vizuri, lakini ameshindwa. Amerudi kwenye klabu ya Simba. Tumemwona mechi ambazo amecheza ni kama wenyewe Simba wanalazimisha kumpa nafasi ili kumrudisha kwenye kiwango chake, kwa sababu wanaamini kwamba atarudi kwenye kiwango ambacho alikuwa nacho, lakini ukweli ni kwamba Miquissone kiwango chake kimeshuka, anahitaji muda mrefu zaidi, kiasi kwamba kwa sasa hivi ukisema Simba amemsajili mchezaji mzuri, uniambie wamesajili mchezaji ambaye aliwahi kuwa mzuri kwenye klabu ya Simba, lakini currently hafanyi vizuri. Sawa? Ukimgusa Essomba Onana, msimu uliopita amefanya vizuri sana akiwa pale Rwanda pale. Amekuja kwenye klabu ya Simba, ameanza vizuri, Lakini muangalie anacheza vizuri dakika 45 za kwanza ama dakika 45 za pili kama hajaanza kwenye mchezo. Yaani hana uwezo wa kukupa energy ile ile kwa dakika zote 90. Na ndio maana hata Robertinho sasa hivi amegundua akimcheza dakika 45 za kwanza kwenye dakika ya 50, 60 na kitu hivi anambadili, anamtoa kwa sababu tayari anakata upepo. Maana sio mchezaji naye akusema sasa huyu ni mchezaji mzuri wa kuibeba Simba. Umeelewa? Mchezaji mwingine umenitajia Fabrice Ngoma.
Fabrice Mwamba Ngoma namba 6 hiyo.
Ehe, namba 6 hiyo. Ukimtazama Fabrice, angalia mechi ambazo amecheza akiwa Benjamin Mkapa ama not Benjamin Mkapa, ambayo amecheza pia akiwa uwanja wa Uhuru, mechi ile ambayo Simba walicheza pale, yes, dhidi ya Dodoma Jiji. Ukimtazama zile pasi zake moja moja unashawishika kwamba okay, huyu ni mchezaji mzuri, lakini kwa sababu anacheza na dhidi ya nani? Dhidi ya Dodoma. Game dhidi ya Yanga unaikumbuka pale pale Mkwakwani Tanga eh?
Mkoani Tanga mbele ya Khalid Aucho.
Yes, alicheza dakika kadhaa. Uliona alifanya vizuri? Yaani wewe kwa jicho lako tu la kawaida hakufanya vizuri kwenye kile kiwango cha kusema tunamsifia kwamba Simba wana mchezaji mzuri. Umeelewa? Wachezaji hawa ambao umewataja Simba, yes, Aubin Kramo mpaka sasa hivi tu hajacheza kwanza.
Tumalizie na Aubin Kramo.
Ila Aubin Kramo mimi kidogo kuna kitu kimenishangaza. Unajua Kremo nimemuona msimu uliopita kwenye michuano ya kombe la shirikisho akiwa na ASEC Mimosas.
Kitu gani? Yeah, Asik Mimosas pale.
Mmoja wa wachezaji bora sana, sikutegemea kama atakuja Simba struggle kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza. Yaani sikutegemea hata kidogo. Nilikuwa najua anakuja moja kwa moja kuingia kwenye klabu ya Simba, kwenye kikosi cha kwanza cha klabu ya Simba. Na Aubin Kramo nimesikia sijui anaumwa na vitu gani sijui, si ndio akipangwa anaumwa sijui na nini. Sasa sijui watu wamepita naye sijui. Lakini naamini kwamba akiwa fiti yule jamaa, hakuna mchezaji pale Simba kwenye lile eneo la kiungo mshambuliaji ama kwa winga wa pembeni ama kwenye eneo la namba 10 akiamua kucheza pale, kwa sababu anacheza maeneo yote mawili, ambaye anaweza kumweka nje ya benchi ya Aubin Kramo.
Bwana, kuna
Super, ya, I say ile ni mashine nyingine. Mimi uzuri, yani kuna wachezaji ambao
Kuna tuwekane sawa hapo kwenye namba 10 pale watu wanamzungumzia Chama. Tuwekane sawa kwanza.
Chama nyewe katolewa na Saido. Yaani tunaanzia kwanza hapo, Chama nyewe katolewa na Saido.
Kwa hiyo ukisema Chama
Saido alivyoingia tu kwenye klabu ya Simba, Chama amesogea pembeni. Ukweli uongo?
hiyo kumaanisha nini sasa?
Manake tu wenyewe, yani manake eneo la namba 10 ameshindwa kulitendea haki, ndio maana Robertinho akamweka Saido pale
Kwa hiyo tafsiri fupi, Saido ni bora kuliko Chama.
kwenye eneo la namba 10.
Sisi ndo tutamkie vizuri mradi mtazamaji alisikie vizuri.
Of course currently kutokana na namna ambavyo Simba inacheza, Robertinho nani Saido Ntibazonkiza anaonekana bora kuliko Chama kutokana pia na sababu za kiufundi ambazo mwalimu yeye ameziona, umeona? Lakini pia Chama unajua naye tokea amerudi, mimi sijui watu wanaangalia vipi mpira, I don't know. Au labda mimi sababu anaangalia mpira vibaya.
Au unajijua peke yako.
Sijui, lakini au labda unajua labda mtu anaona afu asemi. Yule unao lipo. Mtu anaweza akaona shida halafu akashindwa kuiwasilisha.
Akakaga kimya.
Akashindwa kuiongea. Unajua Chama pia ukiangalia kwanzia amekuja Robertinho, Chama haeleweki. Sure, performance nzuri ya Chama kwanzia amekuja Robertinho ni kwenye mashindano ya kimataifa peke yake.
Au sio?
Tena kwenye mchezo dhidi ya Horoya ambao alifunga hat-trick.
Na mtu akala 7.
Mechi ambayo Horoya naye alikuwa sio alikula nini siku ile, akajikuta ameingia kwenye mfumo, akakutana na kipigo cha goli 7. Ndio mechi ya kimataifa ambayo Chama ameperform vizuri.
Baada
Sawa? Baada ya hapo amefunga goli moja kwenye mchezo dhidi ya Vipers. Akawa amekamilisha idadi ya magoli 4 ambayo ameyafunga kwenye mashindano ya kimataifa. Lakini angalie mchango wa Chama wa magoli. Kwanzia amekuja Robertinho umepungua. Wakati yuko chini ya Mgunda alitengeneza assist 12. Sawa? Robertinho amekuja kwenye ligi, Chama ameongeza assist hizi 2 tu, zikafika 14 za kumalizia msimu. Si ndio? Ndo akaja kumaliza akiwa na assist 14. Lakini wakati ule tayari Robertinho alishaona mchezaji hawezi kunipa kitu kikubwa, ngoja nimsogeze pembeni, halafu Saido njoo hapa kaa nyuma ya mshambuliaji.
mashabiki wa Simba wanasema Chama ndo mchezaji pekee kwenye kikosi chao ambaye anapaswa kuanza kwa sababu ndo mtu pekee ambaye anajua kuituliza timu.
Sasa mashabiki wanakosea. Yaani Chama sasa hivi hana ule uwezo ambao alikuwa nao chini ya Sven van der Broek. Unajua chini ya Sven van der Broek kuna kitu kimoja watu hakijui sana, hawakizungumzi sana. Rally Bwalya alikuwa anafanya kazi nzuri sana ambayo alikuwa anafanya Chama anakuwa mashine nzuri ya kazi. Umeelewa? Ila hawamzungumzi kama alikuwa ni miongoni mwa wachezaji muhimu kwenye klabu ya Simba. Watu wanamzungumza tu Chama, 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 Chama. Haya. Chama aliondoka Rally Bwalya. Chama naye kwa bahati nzuri Chama naye aliondoka. Wakati anarudi Simba ilikuwa iko chini ya Juma Mgunda kwa bahati nzuri. Juma Mgunda ni kocha ambaye anapenda sana timu imiliki mpira. Anapenda wachezaji ambao wanacheza mpira. Yeah, chini ya Pablo. Yes, like, yes, chini ya Pablo, yes. Alirudi chini ya Pablo. Lakini baada ya msimu uliopita kuanza, Chama alikuwa chini ya Juma Mgunda, alifanya vizuri sana of course, ambao pale ni baada ya kuchukua timu ikiwa chini ya Zoran Mark. Ambao nakumbuka cha Zoran Mark alisema Chama hawezi kuwa sio hayupo kwenye mipango yangu, maana yake sio mchezaji ambaye anaweza kumtumia, hafai kwenye system yangu. Ndio wakaja baadaye wakaona hawa wachezaji ambao wanataja mwalimu anasema hawezi kuingia kwenye mfumo wake, ngoja tuwaondoe, tumuondoe yeye tulete kocha mwingine, ndo analeta Mgunda. Walivyomleta Juma Mgunda ndio Chama ameshaini kabisa vizuri, tukasema Chama hapa sasa amerudi. Amekuja Robertinho, ndo Robertinho sasa anapenda timu ambayo sometime imiliki mpira na kuna nyakati anacheza direct. Hapo ndipo ambapo Chama anakuja kuonekana mchezaji wa kawaida. Na of course ikasababisha pia hata Chama kwenye timu yake ya taifa akawa anapata call up lakini hapati tena muda wa kucheza. Kuna game zinaisha, hata AFCON qualification zile tulikuwa tunaona anacheza dakika 5 za mwisho, dakika 10 za mwisho, ama kuna nyakati kabisa hachezi kabisa, umeona. Mimi sioni kama Chama ni mchezaji tegemezi kiasi hicho kwenye klabu ya Simba, ila kitu ambacho amekiwini kwa mashabiki wa Simba ni kutengeneza imani, mashabiki wamuamini kwenye kile ambacho anakifanya. Yaani akipata muda wa kucheza anajitahidi kutengeneza pasi nzuri ambazo zinaweza kwenda kuzalisha magoli. Kwa bahati mbaya sasa siku hizi hatengenezi nafasi nzuri tena, hazitengenezi tena, na ndio maana utaona pia hata Simba ina struggle kwenye kufunga magoli. Lakini kwa msimu huu wachezaji wengi wa Simba hawapo kwenye viwango vizuri, ndio maana hata timu kutengeneza nafasi nzuri za kufunga bado imekuwa ni changamoto kwa msimu huu mpya.
Shukrani sana.